Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, ameweza kuposti hapa, hii ni video ambayo Zuchu bwana akifanya challenge ya wimbo wake wa Antena, akivaibika ndani ya gari, gari yake safi, na anasema hapa alikuwa na kwenda kununua vitafunio, vitumbua, machapati, manini asubuhi na mapema, unaona bwana. So akiwa kwenye gari yake akawa anasikiliza hiyo ngoma yake. Sasa hapa amekuja na kupost hiyo video alafu na kuandika kwamba mmeamka, kwamba mmeamka nikiwa kwenye harakati za kwenda kununua vitafunio. Akaweka hapa emoji za kucheka. Anasema hashtag antenna is my vibe. By the way, ni vitafunio au vitafunwa? Kwa sababu vitafunio watu wanasemaga ni meno. Vile vitumbua, machapati, manini vinaitwa vitafunwa. Huyu akaja akasema hakuna kuwa mpweke. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu vitafunio unafata na gari. Anasema kwamba sisi ukikatiza chochoro tu hapo kwa Mama Juma vitumbua 100 unavipata. Huyu akaja akasema kwani vitafunio mbona vipo au vimeng'oka? So huyu hapa nadhani anamaanisha kwamba vitafunio ni meno jamani. Huyu akaja akasema yani wewe kwa sababu kwamba mbona Mama Juma, kwa sababu kwamba mihogo mitatu 200. Sasa kwamba usipeleke vimacho juu wewe hapo huko barabarani mara pap maziko saa 8. Huyu akaja akasema kwamba kaka TikTok sikuoni, kwa sababu kwamba da familia wakurungwa wameziripoti akaunti zangu zote zimekuwa completely banned. TikTok wameblock hadi IP address yangu. Kwa hiyo simu nilionayo haiwezekani kabisa kutumia TikTok kwa sababu IP address yake imekuwa blocked. Natakiwa ninunue simu mpya hadi wifi ambayo niliwahi kutumia kupitia hizo accounts, basi natakiwa kununua kila kitu kipya. Majina ya account yawe mengine, email nyingine, yani kila kitu kiwe kipya. Kwa hiyo niliamua kuachana na hawa mbwa TikTok. Nimeamua kudili na YouTube pamoja na Instagram. Sitaki hata kusikia hawa mbwa TikTok. Mtu anaripoti akaunti zangu kwa sababu ameniona, kwa sababu tu ameona bikini za wazungu kwenye akaunti. Utadhani walitumwa waje kwenye akaunti za watu. Alafu hawa mbwa TikTok bila huruma, kenge kabisa. Wa Kiyahudi anasema kwamba wakafungia akaunti zangu zote. So hapa naona hapa wameanza wanafahamiana hawa. Kwa sababu kwamba vitafunio ni hayo meno yako Zuchu. Huyu akaja akasema meno ni meno, hayajawahi kuwa vitafunio. Msitudanganye, msituchanganye akili. Zuchu uko sawa kusema vitafunio, in fact ndo kwetu tunavyoita hivyo. Jakasa pia kwamba usiwe mbishi, vitafunio ni kitu kinachotumika kutafuna kitu. Sasa tuambie, chapati, mandazi, vitumbua vinatafuna nini? Hata sisi tulizoea kusema Nairobi fry badala ya Nairobi fry. Huyu akaja akasema pia kwamba vitafunwa bwana, kwa sababu kwamba hapo kwenye Nairobi fry umeua, umetufumbua wengi ise. Kwa sababu kwamba kwenu ndo mnasema hivyo, kwa hiyo unalazimisha mnachosema kwenu ndio kiwe sahihi. Kwa sababu kwamba kikubwa vimefuatwa na gari. Kwa sababu kwamba hapo unajiona umeongea point mwenyewe. Kwa sababu kwamba unasoma umesoma kukuliko. Kwa sababu kwamba hayo ni matamshi ya kwenu, kwetu ni vitafunio, acha shobo. Sasa kwamba uko sahihi, wengi hawakijui Kiswahili. Kwa sababu kwamba mimi nikikukuta hivyo siwezi kuomba picha kwa kweli, nisiwe muongo. Kwa sababu kwamba hata yeye hawezi piga picha na wewe pia. Kwa sababu kwamba umeanza lini kuwa mtetea? Anasema kwamba umenitisha. Yakasema pia kwamba apige na wewe kwa lipi sasa. Yakaja akasema pia kwamba nimeenda kuangalia picha zako, sidhani kama Zuchu anaweza kukubali awepo kwenye picha yako.
Kwa sababu kwamba jamani tumsapoti huyu, ni mteja wangu wa firigisi. Akasema kwamba safari ya kwenda kwa Simba asubuhi na mapema. Huyu akaja akasema pia kwamba wenzetu vitafunio mnafata na gari kwetu, kweli tutafute sana pesa. Huyu akaja akasema kwetu tunaenda na miguu na unakuta foleni ya mihogo. Huyu akaja akasema kwamba ishi unashangaa gari tu, mie hufuata na ndege na hapa ndiyo nimerudi na sipendagi kujipiga mapicha. Akasema kwamba ndege ipi hiyo ambayo kuna airport kila mtaa. Kwa sababu kwamba Zuchu nikwambie tu unajiamini sana, yani wewe hujali wala nini. Wasamee tu wanao taka kuwa maadui zako. Huyu akaja akasema kwamba we naye kwenye chai, kwamba we naye kanywa chai, hao maadui we ndo screen reporter wao. Haya bwana, so hapa hao ni mashabiki wa mwanadada Zuchu. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema piano hilo, nyie ni peni like za Zuchu jamani. Sasa kwamba wewe ni mrembo sana, fanya uje Mombasa Kenya. Huyo ni wanamwambia Zuchu. Kwa sasa kwamba hovyo, kwa sasa kwamba hovyo tena mpemba mwenzio. Kwa sasa kwamba bosi ulisahau kuanza na Zuchu chu chu, ingenoga zaidi. Kwa sasa kwamba shughulikieni hii kuendesha polisi Tanzania, shughulikieni hii kuendesha, unaachia mikono, ataleta ajali huyo. Akawatagi hapa polisi Tanzania. Kwa sasa kwamba we Zuchu wewe, usiachie steering, utadondoka bwana. Kwa sasa kwamba vitafunio unanunua wapi? Nije. Kwa sasa kwamba nilipishana na hili gari nikajiuliza huyu mtu amelewa asubuhi hii au nini? Kumbe ni wewe Zuchu. So gari ilikuwa na yumba yumba au?
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.